Lakini tunaambiwa nyie ndo bajeti ya siku nzima ambayo jana Mheshimiwa mbunge wa Bunda Vijijini Peter Getere alisema liondolewe kwa sababu kuna watu wanapiga vyombo hawana adabu, wanalewea buku 10.
Wanalewa.
Jamani, buku 10 bia ngapi? Wewe hamtumii vyombo. Buku 10 bia ngapi sika unakunywa? Tuseme 3 au 4. Tuko tunaichanganua 10,000 karibu.
Nataka nionyeshe kwenye hiyo 10,000 kwamba haipatikani hata 1,000 ya kununua hiyo pombe. Kwa sababu kwa takwimu za bodi ya mikopo kwa mwaka 2023 2024 ya wanafunzi waliopata mikopo jumla ni asilimia 32, na walokosa walikuwa ni wanafunzi 149,475, sawa na asilimia 68.
Ndio.
Sasa wanafunzi asilimia 68 hawa 149,000 wote wamekosa mikopo. Bajeti ya mwakani kama ilivyotoka kuizungumza imeandaa watu 80,000 wanaotokea chuo. Kwenye hii asilimia 68 tuna asilimia zaidi ya 40 na wenyewe lazima watarudia tena kuomba mkopo. Je, serikali inajua kwamba kuna watu wengine wataongezeka?
Umeona?
Ndio maana tunapata shida, wanaokosa wanakuwa wengi, wanaopata wanakuwa kidogo. Sasa kwenye hiyo 10,000 kwa wanafunzi hawa wa 2023 24 ambao walikuwa wanapata 200,000 za ada, boom unapata lote. Ada ambao mbunge anaita karo wamepata 200,000. Mathalan kozi ya History and Political Science UDSM ni 1,300,000 kwa mwaka, unapewa 200,000, una mzigo wa kulipa 1,100,000.
Unalipiwa 200,000. Moja.
Kwa wanafunzi unakuta kwenye 600,000 ya boom anatoa hata 300,000 kuongezea kwenye ada ili aweze kuendelea na masomo.
Ada. Okay.
Na wapo wanafunzi zaidi ya asilimia 70 vyuoni, wengi wanalipa ada kupitia boom. Hasa utakuta kuna wanafunzi wanaokaa hostel. Kwa pale UDSM tuna hostel za aina tatu, kuna halls, kuna Magufuli hostel, kuna Mabibo. Pale halls, semester ya kwanza bei yake ni 110,800. Tuchukue sasa huyu mwanafunzi kwenye 600,000 atoe 110,800 alipie hostel, alafu aje kwenye chakula awe anatumia labda 2,000 tu. Kwenye hiyo 110,800 tayari hapo anakuwa amebakia na 489,200, maana ishatoka kwenye 600,000. Hii 489,200 ukigawa kwa siku 60 ambao ni miezi miwili, utapata kwa siku ni shilingi 8,100. Sasa kwenye ile 10,000 tayari 10,000 kwa siku tushatoka, nishalipia hostel tu, nishatoka kwenye 10,000 nishuka kwenye 8,100. Ukija kama nakula sasa hiyo 2,000 mbili milo mitatu ni 6,000. Sijanywa maji, sijanunua bando kwa sababu chuoni yani lazima uwe na bando.
Lazima, lazima.
Sijanunua bando, sijanunua sabuni, sijanunua nguo, sijaprinti kazi, sijafanya mambo yale muhimu tu ya kitaaluma. Hii 8,000 haitoshi. Kwa hiyo utakuta kama mbunge ndugu Peter Getere wa Bunda, yani kama angefanya research ya hizi mambo asingepata hata shilingi 50 ya kununulia hizo pombe. Kama alivyozungumza Oscar, chuoni kuna watu wa namna tofauti.
Ndio.
Wapo watu wanasoma chuo wenye kazi zao. Kama aliwaona hao akakutana nao sehemu wanapiga vyombo, basi si wanafunzi sie tunaotoka huku chini ambao tunalitumia boom kwa ajili ya kulipia ada.
Ambalo bado halitoshi.
Halitoshi boom, na tunaomba liongezwe. Kama nilivyosema mwanzo, bodi wanaelewa kwa mujibu wa taratibu, kila baada ya miaka mitatu inabidi wafanye tathmini ya ongezeko la gharama ya maisha. Mafuta yamepanda bei, vyakula vimepanda bei, sukari iko juu. Haya mambo yanavyozidi kuongezeka ndivyo na sisi vyakula tunavyonunua vinakuongezeka bei.
Vinaongezeka.
Sasa kama serikali na wabunge kama wamechukua lile wazo la ndugu Getere, maana yake sasa chuo kitaanza kuwa kinaadmit watu wawili, watu watatu, yani wale watu wenye uwezo wa kusoma. Sasa anasema kwamba nitatoa karo na ambao watapata boom vyovyote tu watajua watafanya nini. Sasa tutarudi mwanzo mbali. Kwa hiyo kwa mbunge yule sio anatokea chama gani, yani kwa chama chake ilibidi kitoke kupinga hiyo kauli ili kutuprizi wanachuo, kwa sababu tuko very frustrated sana na kauli ya Mheshimiwa Getere. Chama chake inabidi kitoke front kiombe thamani kwa wanachuo.
Mmekosewa. Lakini wapo ambao wanapiga vyombo.
Tumekosewa.
Pengine amekutana nao bila kujua kama ni boom limetumika au sio boom. Wapo.
Sasa utarudi kwenye concept ile ile ambayo ishazungumzwa kwamba kama
Wapo.
Yeye kuna kitu amekutana nacho.
kuna watu wanapiga vyombo na hawalalamiki kwamba boom limenani, na hili boom sio huruma, ni mkopo tunakuja kulipa tena kwa riba, hatuhurumiwi.
Umeona, ambayo hautakiwi kupangiwa matumizi yake.
Sasa unamkopesha mtu na unampangia akatumie vipi tena na atakuja kukurejeshea. Kwa hiyo Bwana Getere mbunge wa Bunda Mara ametukosea sana wanachuo, kama chama chake, msemaji wa chama
Vijijini. Na yeye pia amepita huko huko, lakini alikuwa mwanafunzi.
kapita huko huko. Sasa labda nyakati
Zina tofauti.
Na alikuwa anategemea boom.
Na alikuwa kiongozi pia kwa wanafunzi, nimeisikia hiyo.
kwa wanafunzi angalia pale alikuwa kwenye background yake history, aliwahi kuwa kiongozi wa wanafunzi vyuoni huko.
Nimeiona.
Sasa sijui
Mlitegemea awe ndo mtetezi wenu.
sasa kwa lengo hilo maanake sasa tunahitaji bungeni uwakilishi wa vijana bungeni, vijana active ambao wanaweza kuyasemea mambo ya vijana walioko vyuoni na vijana ambao wako nje ya vyuo. Kwa serikali irudi kuangalia lile swala la uundaji la baraza la vijana.
Na vijana, yes.
Sheria ishapangwa, ni serikali kuidhinisha ili tujue tunawapataje viongozi wa baraza la vijana, ili mambo kama haya wawe wanayazungumza watu wana reference za hizi research.
Muweze kupata Dada pale. Najua ukiangalia matumizi ya wanawake na wanaume ni tofauti. Tumeiona shilingi 10,000 pale. Tumeambiwa itolewe. Tunaitumia vibaya. Inatupa jeuri, hatuna heshima, tunadharau, tunalewa. Umeipokeaje hiyo kauli jana?
Kwa upande wangu mimi, yani hiyo kauli sio kwa upande wangu mimi, kwa upande wa sisi wanachuo. Hiyo kauli yani tumenyong'onyea, tumefedheheka. Alafu pia kwa kauli yake hiyo, unajua yule pale ni msomi, alafu ni mbunge anaenda kuwakilisha taifa. Kuna namna unaongea, unatengeneza hoja yako vizuri. Lakini kwa the way alivyoongea, ina maana hata mzazi nyumbani anafikiria, hata kama ufanye hiyo tabia, mtoto wangu je, na yeye yupo katika mkumbo huu? Inawezekana wazazi hawatopokea kwa kulewa, watapokea sasa kwa namna nyingine. Mwanangu je, na mimi anafanya labda tabia hivi, tabia hivi, tabia hivi. Kwanza kabisa nilikuwa natamani kumuuliza swali moja. Alishawahi kufanya utafiti au research fupi ya maisha ambayo tunapitia sisi wanachuo? Japokuwa na yeye kapita, hatuwezi kujua je, kwa kiasi gani familia yake ilikuwa inamsupport, kwa kiasi gani ilikuwa inamsaidia kuprovide material mbalimbali pale chuo. Nafikiri kuna kuprint kazi. Unakuta labda mmepewa assignment, mmepewa group work, unahitaji kuprint. Siku hiyo hiyo labda uwe na bando usome. Kuna kitu fulani mwalimu katoa concept fulani hivyo. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunapiga story, tulikuwa katika discussion. Rafiki yangu mmoja akaniambia hivi, Google kitu fulani. Nikamwambia sina bando. Akamwambia wewe jitahidi kwa siku hata wewe unaweka bando la shilingi ngapi? 2000.
Kwa ile ile 10,000.
Kwenye ile ile 10,000. Akaniambia ndio, jitahidi, yani fanya juu chini. Kwa siku wewe unaweka bando la shilingi ngapi?
2,000.
2000. Ukiangalia kwenye menu mfano, ukiangalia kwenye Voda, ukinunua bando la buku anakuambia kwa siku tatu, lakini ni MB chache. Umeona? Kwa hiyo sasa na sisi tuna la chuo, yani na wewe unapitia humo humo kwamba hizi siku tatu hapo tu ni kwa upande wa maybe bando hiyo.
La chuo hilo kwanza.
Ukija kwenye chakula, chakula nisiwe muongo, hata kwa ndani ya mazingira ya chuo pale kimepanda bei. Aya, okay, utaongelea wewe unayekula kefi. How about ambaye amepanga, anahitaji kununua nyanya, mboga, nini akapike.
Gharama inazidi kuwa kubwa zaidi.
Gharama inazidi kuwa nini? Kuwa kubwa. Unakuta mtu okay, sawa, tuna semester moja ni miezi 4, kwamba kila baada ya miezi miwili tunapokea hiyo 600,000. Atakwambia hii 600,000 sasa hivi nihakikishe nimelipia nusu ya ada. Umenipata? Anakwambia hii 600,000 ijayo nihakikishe nimelipia kodi.
Mipango hiyo.
Mipango. Yaani wanasema hivi mipango inazidi nini? Matumizi.
Matumizi.
Kuhusu vyombo sikatai. Wewe huwezi kunifundisha mimi tabia, yani kwa umri uliofikia sasa hivi tu ukasema nitakubana hapa ni uongo. Kwamba eti malecture sasa hivi waze kukaa na wanafunzi hakuna kunywa pombe ni uongo. Mtu yeye ndo anayejua boom langu mimi nitalipia 1 2 3. Hii ya kwenda kupiga vyombo. Mimi na swali jingine pia. Yeye huwa haendi kurefresh mind. Anaenda, yani kila mtu ana njia yake ya kurefresh mind. Huyu ataenda beach, huyu ataenda kupiga vyombo. Kwa hiyo hiyo pesa alio nayo. Sisi tulitegemea kama wanafunzi na yeye kapita huku, alikuwa kiongozi, alikuwa anakutana na changamoto nyingi ambazo wanafunzi walikuwa wakimpelekea. Sidhani kama kuna kiongozi anapita chuo ambaye hajawahi kupewa changamoto, hata uwe mzembe. Utakutana tu na mtu lazima atakupa changamoto kwamba kuna changamoto 1 2 3.
Sisi tulitegemea yeye asimame kwanza kuipongeza serikali, pia asimame kututetea sisi. Na pia kwa upande mwingine mimi naona kama hii hoja hata haikuwa na mashiko. Labda angekaa kufanya hata tathmini ya kijiji chake, vipi shule zinaendaje, miundombinu, ingemsaidia pia.
Aangalie wananchi wa Bunda wakoje, wanapitia changamoto gani.
Ndiyo, kwa sababu wanamtegemea. Yaani tunapoongelea kwamba leo bungeni tutaongelea kuhusu Wizara ya Elimu, njoo na hoja ambayo itasimama kwamba mimi katika swala la elimu upande wangu katika labda kijiji changu tunapitia changamoto 1 2 3, naomba ifanywe hivi. Katika baadhi ya vyuo vilivyopo katika eneo langu, yule ni mbunge anaenda kuwakilisha watu, anaenda kuiwakilisha serikali, serikali ni wananchi.
Lakini kawakilisha wanafunzi, bumu litolewe.
Jana na leo. Jana na leo.